Mtazamaji Nakivona Media, karibu kwenye Sports News. Hapa ni Nakivona, sehemu ambayo unapata habari za michezo hapa nyumbani na hata nje mpaka Tanzania. Langu jina ni Nixon Mwageni, mzee wa Reka, nyuma kamera ni Clay, lakini pembeni yangu hapa niko na mchambuzi nguli kwa masuala ya michezo Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, ambaye ataguzia hiki ambacho tunakwenda kuzungumza hivi sasa. Yanga Mchome, tumeona Yanga wanakabiliwa na majeruhi wengi akiwemo Pacome Zouzoua pamoja na Dickson Job na wengine ambao ni majeruhi kwenye klabu ya Yanga, na pia tumeona wamechoka kucheza mchezo mkubwa kwelikweli dhidi ya Singida Black Stars na wanaelekea kucheza kesho mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Tunafahamu Polisi Tanzania ambavyo inavyocheza. Kutokana na majeruhi hawa ambao wako hapa, Yanga wafanye nini ili kuikaba ili waendelee kuwa bora katika mchezo ambao unakuja ligi kuu, lakini pia na kombe la CRDB Bank Federation Cup?
Yeah, nimemsikiliza daktari wa timu Moses Etutu ambaye alikuwa anaongea. Unajua kinachotazamwa ni masaa 72 ya mapumziko baada ya mechi kwenda mechi nyingine, lakini katika hayo masaa 72 tujue kabisa kuna baadhi ya mechi timu inamaliza nje ya Dar es Salaam, inatakiwa irejee.
Isafiri irejee Dar es Salaam tena isafiri.
Ina maana irejee, yes, unaelewa. Kwa hiyo haya mazingira unakuta masaa 72 kwa kikawaida kwa mimi na mwanadamu yanakuwa ni ngumu yani kukamilika kwa mapumziko, kwa sababu unakuwa kwenye movement ya safari. Yes. Kwanza tukianza na majeruhi, tunajua Dickson ameumia, Pacome hakushiriki hata mchezo wa dabi kutokana na sababu zinazotajwa ni majeruhi.
Wadada.
So kwanza ni wachezaji muhimu kweli kweli kwenye kikosi. Wakosa hao inatengeneza mazingira magumu kwa mwalimu. Alizungumza anakabiliwa na majeruhi, lakini ataangalia namna ambavyo anaweza kuset kikosi chake. Ukiangalia eneo la defense, akiondoka Dickson Job, bado Bakari yupo anafanya vizuri, atacheza na Ibrahim, lakini pia bado yule aliyetoka Singida, Frank Asink ana uwezo pia kucheza kwenye nafasi ile nzuri tu.
Kuna wakati alicheza Andambwile Azizi.
Mazizi pia ambao pia kuna hizo changamoto zao ambazo si katika mada zetu ya leo. Unaona, kwa hiyo uwepo wao huenda ukaziba ile nafasi na kutoa kile kile ambacho Job anakitoa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Bakari si mchezaji mbovu, amekuwa na hizo ups and down, lakini anapopata nafasi amekuwa akijibu maswali mengi ya watu ambao kwa akijiuliza. So lakini ukija kuangalia kwenye eneo la Pacome still bado unajiuliza kwa nini Pacome akikosekana, nani ambaye anakwenda kufanya replacement? Nimesoma andiko la moja ya chambuzi akiulizia nafasi ya Faridi Musa Malik. Yes, kuna kitu ambacho Faridi anacho zaidi ya baadhi ya kina Buba ambacho anakitoa, unanielewa?
Ndio.
Yes, anaweza kwenda kucheza ile nafasi pembeni na akatoa impact kubwa mbele ya hawa ambao wameanza au wanapata nafasi ya kuanza. So tunazungumzia haya masaa 72 Nixon, ngumu kweli kweli. Unatoka kucheza mechi moja unakwenda kucheza mechi nyingine, unamaliza hiyo mechi ratiba unakwenda kucheza mechi nyingine na nyingine. Yanga wanahitajika kufanya nini? Recovery yao kwa kiasi kikubwa ni kuirudisha mili sawa kwanza, aina mazoezi mepesi ambayo yatawafanya wao kuwa timamu na kurejea tena mchezoni. Hawa sasa wanarudije mchezoni? Kwanza unaangalia mechi ambayo wameicheza dhidi ya Singida imechezwa away na imechezwa mazingira tofauti na Dar es Salaam. Nazungumzia hali ya hewa. Singida baridi kidogo, lakini Dar es Salaam joto la ukweli.
Aliyewa, yes.
Unacheza kwenye hayo mazingira tofauti. Kwanza kuna hali ambayo wachezaji lazima wawe nayo, yaani ni kipindi ambacho makocha wengi wanatakiwa kuseti vikosi kuwa na ukubwa au upana wa kikosi ya kwamba atakapotoka Nixon, atakapoingia Mchome, aende akanipe chini ya anachonipa Nixon ambaye anaanza, lakini si katika gap kubwa kwa maana ya ubora ambao anatoa yule na huyu. Nategemea rotation kubwa kwenye kikosi dhidi ya Polisi, lakini tunajua Polisi ni timu ambayo imecheza ligi kuu kwa muda mrefu, wanajua vizuri Yanga pengine zaidi ya wachezaji wengi ambao wapo, lakini baadhi ya wachezaji ambao wako mpaka hivi sasa wanajua washaikutana na Young Africans, ile pressure haipo kwa kiasi kikubwa, huenda wakatoa upinzani mzuri zaidi ya wale Green ambao wamecheza na Young Africans na wengine ambao walio kucheza na Young Africans katika kombe hili. So kocha ana kazi kubwa kwelikweli katika eneo la uwanja wa mazoezi kutengeneza hali ya wachezaji, kwanza kurejesha mili yao ikatimamu na kuweka mbinu zake tena katika muda huu huu ambao uko nao, ili waweze kwenda kuicheza mechi dhidi ya Polisi kwenye hali ambayo itakuwa wao wako fresh, kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zinatolewa kwamba hawachezi katika ule ubora, kuna mental fatigue na vitu ambavyo vinazungumzwa kama hivyo. Kwa hiyo Akili imechoka, lakini pia mwili nao umechoka. Huwezi kutoa kile ambacho mara zote ulikuwa ukikitoa dhidi ya timu pinzani kwa kuinufaisha timu yako.
Tu umezungumza vizuri, umezungumza kuhusiana na beki, lakini pia umezungumza kuhusiana na forward kule wataathirika kiasi gani. Nataka tuangalie kwa ujumla wachezaji walioko kwenye klabu ya Yanga hivi sasa ambao sio majeruhi. Tumezungumza majeruhi Dickson Job, Pacome pamoja na Mzize ambaye naye yuko anatibiwa nje. Unadhani kikosi kilichopo lakini pia na wachezaji ambao wako bench, wanakaa bench siku zote, kinaweza kikaendana na ratiba zilizopo hivi sasa, au tutegemee kuona Yanga anaweza kuanza ku drop point kwa kiasi fulani?
Sidhani kama anaweza kaja ka drop point kirahisi hivyo, kwa sababu tunajua kuna quality ambayo wachezaji waliokuwepo nayo Yanga ni tofauti na baadhi ya wachezaji ambao wanakutana timu nyingine. Kwanza ile mental tu ya kwamba hata kama utakuwa ni mchezaji wa kawaida, lakini nipo Young Africans, yani timu ambayo ina demand ushindi katika kila mechi. Hicho kitu cha kwanza. Lakini pia ni maamuzi ya mwalimu sasa kuona kwamba kuna haja ya kutengeneza kikosi kipana ya kwamba michezo ambayo naishiriki ya ligi kuu na ninapopata matokeo na ninapoamini kwamba hapa sasa mpinzani wangu nimeshamshika, naweza nikawa nafanya mabadiliko ya kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao hawapati nafasi, wakina Salum Abubakar Sure Boy, nimemtaja hapa mchezaji kama Faridi Musa, lakini Azizi ambaye pia alianza vizuri msimu huu.
Yes, sure boy, yes. Farid Musa.
Ni maamuzi ya mwalimu sasa kuhakikisha hawa wanarejea pale kwenye kikosi cha Yanga na kwenda kutoa kile ambacho mwalimu anakihitaji kwa manufaa ya klabu, kwa sababu kadiri wanavyozidi kucheza hawa ambao wanacheza kila siku, mili inachoka, kuna muda utakuwa hupati au atoi kile ambacho mara zote anakupa. Kama hata ukitoa moja kwa moja unatengeneza mazingira ya wewe kutengeneza mianya ambapo hii kazi ambayo kwa akifanya mara zote, kwa maana anakaba na anashambulia, basi atakuwa akishambulia tu au akikaba tu, jambo ambalo litakuwa linaruhusu wapinzani wanakuja na kusababisha huko ku drop point ambako umekizungumzia. Kwa hiyo ni maamuzi ya mwalimu sasa kuona anakwenda kumtumia nani na kumtumiaje katika michezo ambayo inakwenda, kwa sababu muda hauruhusu masaa 72 ambayo yanatolewa na hizo safari ambazo wamezifanya. Tena washukuru wao wanasafiri na mwewe. Kuna timu ambazo inatoka labda timu kama Coastal Union anakuwa kutoka Tanga kwenda Kigoma dhidi ya Mashujaa na safari ni ya basi, unaweza ukaona yes.
Mashujaa. Inakuwa sio mchezo.
Kwa hiyo unakuta timu inachoka, wanakwenda wanacheza tu kwa sababu ni kazi, lakini hawako tayari kwa mechi kwa sababu wamechoka, wamekaa muda mrefu kwenye basi.
Kwa maneno yako sasa, kwa kifupi, kwa maneno yako maana yake unataka kusema kwamba wanaolalamikia ratiba kuwa ngumu kwa upande wa Yanga na viongozi wao baadhi, tuseme tumeona hata msemaji wao amelalamikia kuhusu ratiba, wako sahihi.
Inaweza kawa kwa sahihi, lakini pia ni timu kubwa wao. Sidhani kama hawajui kama hii sheria ya masaa 72 kwao inaweza ikawa ni fact kwamba hawajui au vipi. Sheria hii ipo, yes, labda kama wamejisahau, lakini sheria masaa, je, yamekamilika?
Walisahau.
Unaweza ukajiuliza baada ya mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Kama amekamilika, wao wanatakiwa kudili na kikosi chao, kuandaa wachezaji na kuwaweka tayari muda wowote kutokana na ratiba, kwa sababu ratiba wanayo.
Basi. Na ndio maana kuna wachezaji 30 au 32.
Unanielewa sasa? Umenisaidia kujibu swali zuri.
Ndio.
Asante.
Naam, asante bwana Mchome.
Asante sana.
Naam, huyo ni Mchome, the heavyweight champion muite hivyo. Lakini pia hapa tulikuwa tunajadili kuhusiana na ratiba za klabu ya Young African na majeruhi ambao wako nao akiwemo Pacome Zouzoua, Dickson Job pamoja na Clement Walidi Mzize ambaye yuko kwenye matibabu huko nje ya nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Nixon Mwageni, nyuma kamera ni Clay. Asante na kwaheri.